Historia tena, Mungu alipokuwa amewaumba Adamu na Hawa, mume na mke, akawaweka kwenye bustani ya Eden. Maana ya Eden manake ni eneo la raha. Eden manake ni starehe, ni eneo la kustarehe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alipoumba Adamu na Hawa akawaweka kwenye Edeni yake ambayo imejaa vitu vizuri vya kupendeza. Lakini alipowaweka kwenye ile bustani akatoa angalizo, akasema hivi: matunda yote ya ardhi au ya nchi mnaweza mkala, lakini matunda ya mti wa huu wa ujuzi wa mema na mabaya msiale, maana mtakapokula ndipo mtakapokufa. Kwa maana nyingine tunajifunza katika hiyo historia ni kwamba Mungu hakumuumba mwanadamu awe na kitu kinachoitwa kufa. Kufa maana yake kuwa na mwisho wa kuishi. Tunaenda pamoja? Unapozungumza habari za kufa maana yake unakuwa na mwisho wa kuishi. Lakini kwenye maandiko tangu Mungu mwanzo anaanza kumuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu awe na kitu kinachoitwa kufa. Alimpulizia pumzi inaitwa pumzi ya milele. Maana yake mwanadamu awe anaishi milele, asiwe na mwisho. Lakini kwa sababu ya kitu ambacho tunazungumza leo, kitu cha dhambi. Hebu sema dhambi.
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 Dhambi ndiyo mlango wa kitu chochote unachokiona kibaya duniani. Na tunapozungumza habari ya dhambi, kuna mahali ilikotokea. Dhambi ya kwanza ambayo ilimchukiza Mungu kuliko dhambi zote tunazoziona na kuzisikia leo, si dhambi ya kuzini, si dhambi ya uasherati, si dhambi ya kudanganya, si dhambi ya kuua. Dhambi ya kwanza iliyo kubwa ambayo ilitufarakanisha sisi na Mungu ni dhambi ya kusikiliza maneno yatokayo kwa mwovu yaliyo kinyume na neno la Mungu. Hiyo ndio iliyokuwa dhambi ya kwanza ambayo ni dhambi ya kumsikiliza shetani. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Mungu aliwaambia msile matunda ya mti huu Adamu na Hawa. Lakini kitu kinachoitwa dhambi kilitoka kwa mtu anaitwa shetani. Akaenda kwenye sikio la Hawa akamnongoneza, ati Hawa, hivi ndivyo mlivyoelekezwa na Mungu ya kwamba msiale matunda ya mti huu, eti ya kwamba mkishakula mtakufa? Walipofungua masikio kusikia yale maneno, yale maneno yakawa ni sumu ndani yao, yakageuza mtizamo, yakageuza moyo wa Hawa, na moyo wa Hawa ulipogeuka ukamgeuza na mumewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Solwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu punga mkono wako kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe watu wa Solwa. Bwana asifiwe watu wa Solwa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Natamani nisome kitabu kile sasa, niingie kwenye Biblia. Warumi sura ile ya 3. Kitabu cha Warumi sura ya 3. Nitaanza kusoma mstari ule wa 21. Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa 21. Lakini zaidi sana nitajikita ule mstari wa 23. Warumi sura ya 3 na mstari wa 21, lakini nijikite zaidi kwenye mstari wa 23. Anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Natamani nirudie mstari wa 23. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hebu sema wote.